Yangu.
Wewe ulikumbuka mkabla mama nani?
Kwani vipi?
Alikumbuka mkabla mama nani? Mbona tabia za kishenzi wewe?
Nisikilize dogo. Zile pesa sasa baba yako peke yako ushafahamu eh? Zile pesa na mimi pia zinanihusu. Kwani unataka nini?
Unafikiri mimi nakuogopa?
Nisikilize.
Wewe unataka nini?
Mwanangu,
Tulia, Sarungi, subiri basi. Wewe tulia, tulia.
Wewe
mwanangu, hebu niacheni basi. Ah, nisikilize. Mwanangu ugomvi. Hebu niacheni ugomvi ukusuni.
Tony rafiki yangu, mchana sijui ulikuwa wapi. Yaani hapa pametokea ugomvi kati ya Sarungi na nani ule Mansuri. Wamepigana hapa. Yaani kama sikuwaamua. Sijui kilikuwa kinatokea nini leo.
Hilo mimi nalijua kwamba Mansuri na Sarungi siku hizi hawapatani hata kidogo.
Konta kuniambia hata sababu ya wao kupigana wewe unaijua?
Chanzo cha ugomvi wao mimi sijui sana kiundani, ila inasemekana marehemu baba yao alipokufa aliacha pesa, na hizo pesa alisema zitumike kuwasomeshea watoto wake endapo atakoma kielimu. Lakini baada ya hapo huyu mkubwa aliamua kuacha skuli, akadai pesa zake ili aoe. Sasa hapa kati sikujua kilichokuwa kinaendelea, ila inasemekana Mansuri alienda kwao akaziiba pesa zote. Hapo ndipo mgogoro ulipoanzia,
Basi kama hivi kaka, itakuwa kazi kweli kweli. Maana huo ugomvi uliotokea hapa mchana. Du.
na inavyoonekana hizo pesa itakuwa ni nyingi mno,
Kweli. Yaani unachokisema kweli wala hukosei, kwa sababu ugomvi uliotokea hapa maskani nilioushuhudia mimi kwa macho yangu ni wa kupasua jiwe tena kwa kutumia shoka. Kama sikuwaamua, sijui sasa hivi tungekuwa tunazungumzia nini hapa. Lakini babu, yani unajua kilichotokea mimi sijaamini, kwa sababu watu wamependana toka wadogo, wanasaidiana kwa hali na mali, wanakuja kutandikana maskani kama hapa. Tunakuelekea huku tutakuja kutoana roho kwa sababu ya pesa.
tena sana.
Sasa sikiza, mimi nikuache hapa, mimi nawaiba ndani kidogo.
Mjumbe, nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Nyumbani kuna tatizo limeibuka.
Tatizo gani? Ama msaada gani tena unataka?
Mansuri amekwenda kumkaba mama leo na amemnyang'anya pesa zote, pesa ambazo alituachia marehemu baba yetu kwa ajili ya kusomeshewa pindi ambapo tutakuwa kielimu.
Kwa nini afanye hivyo?
Hakuna anayefahamu, ila amesema anataka kuoa, hahitaji tena kusoma.
Sasa kwa nini msimwache afanye anachokitaka?
Hakuna aliyemzuia, ila alichoambiwa akatafute pesa zake, sio zile ambazo ametuachia marehemu baba yetu.
Kwa nini atafute pesa zake wakati marehemu baba yake alimwachia pesa?
Mjumbe, mimi nimekuja hapa nahitaji msaada wako na sio kuniuliza maswala yasiyoeleweka.
Basi wewe kamlete huyo aliyofanya hilo jambo, kwa sababu mimi wewe sikuelewi. Yeye naweza akanipa ushahidi kamili, lakini mimi wewe sikuelewi, siwezi kukuelewa kabisa.
Kumbe mjumbe wenyewe naye fala tu.
Akiwemo baba yako marehemu na mama yako, wote hawa wanakuwa nao ni mafala kupitia hili. Kumbe wewe mshenzi sana, unajifanya unajua sana matusi eh? Tizame vile. Halafu wewe unaanza kuniambia usinihangaishe vitu vya Kichina hivi.
Bawanda.
Kwani unione naenda wapi hivi? Naingia ndani humo. Nikakupumzika, ashaniparaganya yale punda.
Vipi, mbona mbio mbio?
Kuna kitu nataka nikwambie kinaweza kuwa msaada kwenye matatizo yako.
Kitu gani?
Babangu anahusika katika tukio alilofanya kaka yako. Na yeye ndiye alikuwa akimshawishi tokea mwanzo. Alafu sitoshe, yeye hizo pesa tunazoongea zipo mikononi mwake.
Wewe una ushahidi gani katika hili?
Hayo mambo yalikuwa yakifanyika nyumbani na mimi nipo nafuatilia bila kujua. Alafu sitoshe, mimi baba ndo anataka kunihusisha Mansuri, lakini mimi siko tayari kwa hilo sasa. Na mpenzi wangu napenda naye sana tu.
Ah. Na ndio maana babako alikuwa anajibu majibu asiyoeleweka pale. Kumbe naye anahusika katika hili tukio.
Alafu isitoshe baba ana nia mbaya sana na Mansuri. Alafu isitoshe baba anataka kuniozesha mimi na Mansuri atuachie nyumba, alafu achukue hela aondoke nazo aende nazo Dar es Salaam kufanya maisha mengine.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na asante kwa msaada wako.
Kwa hiyo
Nitakutafuta siku nyingine.
Sasa Emi, wewe unahisi tutafanyaje hapa wakati hizo pesa tayari zishafika kwenye mikono ya babako?
nisikize nikwambie kitu. Si bado tuna nafasi kubwa sana. Alafu isitoshe familia kina Sarungi haiko tayari kuzipoteza zile pesa.
Mimi namjua babako. Anaweza hata kukuozesha wewe kinguvunguvu.
Hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo mpaka ule mgogoro uishe kutokana na Mansuri alivyomwambia baba. Alafu isitoshe kama nilivyokutangulia kuambia mwanzo kwamba familia ya kina Mansuri haiko tayari nini kuzipoteza zile hela. Alafu sio kama baba ananiozesha mimi Mansuri anapenda. Hapana. Hapendi kabisa mimi nione na Mansuri. Ila ni tamaa tu za kimaisha ndo zinafanya vile. Shida yake yeye ni zile pesa. Akipata zile pesa akafanya mambo yake Dar es Salaam.
Nimefikiria kitu. Kama babako anazo zile pesa, anaweza hata katoroka nazo. Vipi akitoroka nazo?
Akitoroka ndo furaha kwetu.
Kivipi hapo?
Ndo ndipo huyu mimi naye kuona.
Alafu unafikiria ile jambo kirahisi rahisi tu yani. Wewe unadhani familia kina Mansuri itakubali tu sisi tunaoana, yani jambo hili walifumbe macho?
Si hatuhusu. Tujamtoa Mansuri afanye upumbavu wake kwanza.
Hilo nalo neno. Basi tusijadili sana kuhusu ile jambo, maana naona kiupande wetu si kila siku ni kwa watu wa kufarijiana tu. Tuache Mungu tuone alichokipanga. Sawa.
Kubali tu mama. Hakuna tatizo lolote litakalokukuta.
Unajua utanipa sifa mbaya sana hapa kijijini.
Hakitotokea kitu kama hicho. Tukishazipata tu pesa zetu, ukweli wote utajulikana. Watu wataamini kama ule ulikuwa ni mchezo tu na sio kweli.
Una uhakika hizo pesa utazipata kwa njia hii ambayo unataka kupita?
Damu nzito kuliko maji mama. Acha tujaribu katika hili. Na hata kama nitafeli, nitatafuta njia mbadala, ila nitahakikisha mpaka hizi pesa zinarudi hapa.
Sawa, nimekuelewa. Tumuombe Mungu atusimamie kwenye hili, lakini mtihani.
Sawa mama yangu. Ila amini pesa zitarudi.
Ndio ninavyoomba.
Emi, inabidi umwe.
Niumwe.
Ndiyo.
Sarungi, una hakika huyo Emi ataifanya hiyo kazi?
Naam mama. Ndiyo mama. Naamini Emi hawezi kuniangusha.
Mbona amechukua muda sana?
Mama, tunatakiwa tufanye vitu vyetu taratibu ili asije kashtukizia ni nini ambacho sisi tumepanga. Tukifanya vitu vyetu kwa haraka haraka watakuja kujua.
Sawa, tumuombe Mungu atusaidie kwenye hili.
Wewe mwanamke, umemfanyia nini mwanangu wewe? Eh? Wewe kumpa mwanangu maradhi yasiyojulikana duniani wewe? Eh? Kakukosea kitu gani ule mtoto? Kuna kitu gani kikubwa alichokufanyia mpaka ukamtie maradhi kiasi kile?
Kumbe mbaya sana wewe mwanamke.
Mwanao hajanikosea kitu chochote, bali wewe ndio ulionikosea.
Nimekukosea kitu gani mimi?
Unakijua kitu gani ambacho umenikosea? Sawa?
Nimekukosea nini? Si useme basi nimekukosea kitu gani? Mambo mimi na wewe unafanya na watoto. Leo ndio nakuona sasa wazi unanidhihirishia kwamba wewe mwanamke ni mchawi. Wewe mchawi, tena mchawi popo haswa wa kuruka. Unakuja usiku kuangia mwanangu anakuona usiku wewe. Kakukosea nini yule mtoto wewe mpaka umfanyie vile unavyomfanyia yule? Una matatizo gani wewe mwanamke wewe, mwanga mkubwa wewe?
Bado sijakudhihirishia kama mimi ni mchawi. Sawa? Ila usiponirejeshea pesa zangu leo, nitakudhihirishia kama mchawi. Na mwanao huyo Emi akiamka kesho asubuhi atafufuka marehemu babu yangu, ndo atakayekudhihirishia kwamba mimi ni mchawi au la. Mbwa wewe.
Mbona una maneno ya ajabu ajabu sana wewe mwanamke?
Toka.
Wewe mchawi, nimeamini mchawi.
Toka!
Wewe mchawi sana wewe mwanamke.
Yaani mama, umenifresha sana leo. Na kwa yale maneno uliyompa, na uhakika leo pesa zitarudi hapa.
Ila naogopa, unajua? Naogopa mpaka basi.
Sasa unaogopa nini?
Yaani hili tendo lilotokezea hapa, wewe acha tu mwanangu.
Mama usijali. Kila kitu kipo sawa, niamini mimi. Sawa?
Okay, sawa. Ila tumuombe Mungu tu atusaidie, maana tukija tukikwama kwa hili tutaathirika.
Hilo kweli mama, ila hatuwezi kufeli.
Ete. Mungu ndo akuone.
Sasa ina maana mtaalamu, hakuna njia yoyote ya kufanya zaidi ya kurejesha hizo pesa za watu?
Hamna njia ya kufanya zaidi ya kurejesha hizo pesa za watu. Na ukiendelea kukaa, leo usiku mwanao atafariki dunia.
Ha?
Na baada ya siku chache na wewe utaugua ugonjwa kama alikuwa akiugua mwanao. Baadaye utafariki dunia.
Ina maana hii familia imedhamiria kabisa kwamba inipoteze mimi.
Endapo ukiwa hukurejesha hela za watu, watakupoteza. Na itabidi ufanye hivyo kwa sababu tego uliowekewa ni zito sana. Na hakuna binadamu yote anayeweza kulitegua hata uende wapi katika hii dunia. Labda Mungu tu hapo afanye nusra zake, lakini sio rahisi.
Sawa mtaalamu, mimi nimekusikia. Lakini hii familia nakuhakikishia, hii familia siwezi kuiacha hivi hivi.
Mimi siamini kabisa juu ya hii mipango yako.
Kwa hiyo Unataka kuniambia kwamba huamini hata kimoja nilichokuambia, si ndio?
Ndio, tena sijiamini hata kidogo.
Basi sawa, wewe endelea kutokuamini hivyo hivyo, acha mimi niwe nyumbani, baba asije akanikosa ikawa kesi. Bye bye.
Emi, usijali mwanangu, utapoa sasa, subiri. Utapona sasa. Mwanangu, sasa hivi utapona. Subiri niwapelekea wapunda pesa zao. Tuna shida pesa wewe. Chukua sasa hizo. Usikia? Halafu mimi nirudi zangu nyumbani nimkute mtoto bado anaumwa. Ndio utanijua mimi nani sasa hapa. Unacheka eh? Iko siku utalia wewe. Cheka vizuri utakujalia sana siku moja wewe.